Soko hili litatufanya tuwe wapole na tufanye biashara na serikali.
Hawa ni baadhi ya wachimbaji wadogo waliopo wilayani Songwe ambao wanaelezea kwa furaha uwepo wa soko wilayani humo. Wamesema uwepo wa soko hilo utaimarisha ulinzi dhidi yao pamoja na kupata kipato halali kwa kutumia mashine halali zitakazoondoa kero ya kudhulumiwa na baadhi ya wanunuzi ambao walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuwanyonya.
Bei ilikuwa chini na bei ilikuwa haina mwelekeo. Kila mtu akilala akiamka ana bei. Kwa tozo zilizokuwepo nyuma ndio zilikuwa zikifanya tukwepeshe, tulikuwa tukiiba kweli, lakini leo tunasema tunamshukuru Mungu.
Nashukuru kwa sababu mara kwanza walikuwa wanatuchakachua sana, walikuwa wanatuibia bei, wanashusha, unakuta mara pointi 6,000. Sasa hivi naona hapa maslahi yatakuwa ni mazuri.
Kuwa kama tutatafutiwa masoko yakawa wazi, sisi wachimbaji wadogo hatuna matatizo, ni walipaji wa kodi wazuri kabisa. Wachimbaji sasa hivi tupo radhi kulipa kodi za serikali stahili.
Naye mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela pamoja na wadau wengine wa madini waliohudhuria ufunguzi wa soko hilo wamesema lengo la serikali ni kuziba mianya ambayo imekuwa ni chanzo cha utoroshaji wa madini na kumnufaisha mchimbaji.
Bali kuziba mianya ambayo imekuwa chanzo cha utoroshwaji wa madini, ukwepaji wa kodi na hivyo kusababisha biashara nzima ya madini kufanyika kiholela katika maeneo mengi ya nchi yetu. Kuwahakikishia wachimbaji wadogo soko la uhakika na kipato kikubwa kutokana na shughuli za madini itakuwa ndiyo suluhisho la tatizo la kupunjwa, kudhulumiwa na kukomesha vitendo vilivyo na dhuluma.
Kwamba Mamlaka ya Mapato iko tayari kutoa ushirikiano na pia kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki na wezeshi kwao. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana, kutengeneza uhusiano na ushirikiano na urafiki na watu wote wanaoendesha shughuli za kiuchumi hapa nchini.
Sheria ziko wazi, hasa wale ambao wanafanya uchimbaji wa madini ya dhahabu. Baada ya siku ya leo ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kufanya biashara ya madini ya dhahabu nje ya chumba hicho hapo. Ni kosa la jinai.
Ines Tobias, TBC, Songwe.